Shalom. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu. Ninakukaribisha kwa mara nyingine tena tuendelee kujifunza na kuangalia katika habari hii ambayo tumetangulia kuanza kuiangalia kwa habari ya kanisa la Kristo ni lipi au kanisa la Mungu ni lipi. Na tumekwisha kuanza kuangalia kwa habari ya kanisa la Kristo katika nyakati saba. Na pia tukaangalia katika kanisa la kwanza ambalo ni Efeso, vile vile tukaangalia kanisa la pili ambalo ni Smirna. Na leo tunaendelea na kanisa hili ambalo linaitwa Pergamo, kanisa la tatu. Na habari hii tunaenda kuisoma katika maandiko matakatifu, kitabu cha Ufunuo sura ya pili kuanzia mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Mstari wa 13 anasema ya kwamba napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Hapa ni habari ambazo Kristo anaziandika kwenda kwa malaika ambaye yupo katika kanisa lililoko Pergamo. Nataka nisisitize uweze kuelewa kwa nini habari hizi hazikuandikwa tu moja kwa moja kwenda kwenye hilo kanisa, badala yake ziliandikwa kwenda kwa huyo malaika aliyepo katika hilo kanisa. Na malaika huyo manake ni mjumbe anayepeleka ujumbe au mhubiri katika nyakati hizi. Maana kanisa hili lilikuwa ni kuanzia mwaka 312 mpaka mwaka 606 baada ya Kristo. Na kwa maana hiyo kulikuwepo na mjumbe ambaye alikuwa analeta habari au kuhubiri kizazi hiki, kwa maana ya ufunuo utokao kwa Mungu, kuambia mambo ambayo yawapasayo kuyajua au makosa ambayo yapasayo kuyajua, lakini vile vile na mambo ambayo yatawasaidia kuweza kukua na kuendelea mbele ili kukua na kufikiria utimilifu wa ufalme wa mbinguni. Lakini hapa katika maandiko matakatifu anatuambia ya kwamba haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Huyu ambaye anayanena haya ni Yesu Kristo, kama jinsi maandiko yanavyosema ya kwamba huu ni ufunuo ambao Yesu Kristo alipokea kutoka kwa Mungu akampa mtumishi wake Yohana aulete kwa haya makanisa. Na kwa maana hiyo tunajua kuwa ni ufunuo wa Yesu Kristo, na huyo ndiye anayenena. Na kwa maana hiyo kama ni yeye anayenena hapa, anajitambulisha kwa sifa ambayo kwamba haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali. Sasa kwa nini anaweka upanga? Upanga huu ambao anasema ya kwamba ni ukali wenye makali kuwili. Una makali kuwili kama yale mapanga ambayo zamani yalikuwa yanatumika katika vita, kwamba limenolewa pande zote mbili. Kwa maana hiyo ni kuelewa ujumbe au utangulizi wa kila ambacho amekiona yeye hata kabla hakijaenda kutimilika au kuonekana. Kwa maana matendo yao ameyajua kabla hata hili kanisa halijakuwepo, kabla hata hii nyakati haijakuwepo. Na kwa maana hiyo aliyaona na kuyaandika na kuwaonya watu hawa ya kwamba makosa yao ni yapi, lakini pia adhabu yao ni ipi. Na ndio maana hapa anasema ya kwamba yeye ana upanga unaotoka katika kinywa chake. Na upanga siku zote tunajua ya kwamba unatumika katika vita, hasa upanga ambao una makali kuwili. Na kwa maana hiyo mambo aliyoyaona katikati ya kanisa hili yalikuwa anastahili ghadhabu, yalikuwa anastahili upanga, na ndio maana anasema ya kwamba yeye anao upanga, kwa maana ya kwamba yuko tayari kwenda kufanya vita na watu hawa wa kizazi hiki ikiwa kwamba hawatatubu. Kwa maana kuna mambo ambayo aliwaonya na tutaenda kuiangalia hapo mbeleni. Lakini tukiangalia mstari wa 13 anasema ya kwamba na pajua hapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Hili pia ni jambo ambalo anamwambia huyu mjumbe, anamwambia huyu malaika. Na huyu malaika ambaye ni mjumbe katika kanisa hili la Pergamo alikuwa anaitwa Martin de Tours au Martin wa Tours. Na kwa maana hiyo alikuwa anamwambia au kumweleza jinsi mambo gani ambayo kwamba ameyaona atakayoyapitia na mambo ambayo kweli aliyapitia. Kwa historia fupi, Martin de Tours alikuwa ni mtoto wa mwanajeshi wa Kirumi, mwanajeshi ambaye alikuwa anatumikia taifa hili la Kirumi. Na kulingana na sheria za Warumi au sheria ambazo zilikuwa zinatumika katika jeshi, lazima kwamba watoto wanajeshi wajiunge na jeshi.
Na kwa maana hiyo yeye pia alilazimika kujiunga na jeshi kutokana na hiyo sheria. Alikuwa ni Mkristo ambaye alikuwa anatambua ya kwamba neno la Kristo aniruhusu tena kwenda kupigana vita na kuua watu wengine. Lakini kwa sababu ya kila ambacho kilikuwa ni sheria ya taifa hili ilimlazimisha kwenda kufanya hivyo. Kumbuka taifa la Urumi ndio taifa ambalo lilikuwa lenye nguvu na taifa ambalo lilikuwa linatawala dunia nzima. Na wakati ambapo anatumikia jeshi hili alikumbana na mambo mengi. Taifa la Urumi lilikuwa chini ya miungu, likiabudu miungu na si mungu mmoja bali ni miungu mingi. Na zilikuwepo desturi nyingi ambazo zilikuwa zinafanyika hata katika jeshi. Kabla ya kwenda kupigana vita lazima muombe kwa ile miungu mpate kibali cha kwenda kupigana vita. Kuna desturi nyingi kama tunavyofahamu katika kila dini, jinsi ambavyo inapaswa kufanyika, hata kwamba waende kwenye vita au kutimiza jambo fulani ambalo linahitajika kwamba ni la kitaifa. Sasa yeye kwa kuwa alikuwa anamtumikia Kristo na kutambua ya kwamba hii ni miungu na sipaswi kuisujudia, hapo ndipo lipokuwa ugumu kwake, na ndipo maana kwa nini Kristo anamwambia ya kwamba napajua hapo, hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Manake kiti cha enzi cha shetani ni mifumo ya kijamii ya kiserikali ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Mambo ambayo yanatendeka katika jamii au mahali ulipo au mahali alipokuwepo, ambayo ni mifumo ya kishetani au mifumo ambayo inaenda kinyume na haki, mifumo ambayo inaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na si maagizo ya Mungu, nakuta ni mifumo ambayo imetokana na Ibilisi. Na kwa maana hiyo akajikuta katika hali ambayo ni ngumu sana kwake kuweza kutembea katikati ya watu hawa au katikati ya mifumo hii. Lakini tunaweza tukaona Kristo anamwambia ya kwamba walishika sana jina langu. Amelishika jina la Kristo kwa maana ya kwamba hakuweza kuteteleka au kuiacha imani kwa sababu ya ile kazi yake, kwa sababu ya ile mifumo ya Kirumi, kwa sababu labda ya kutaka kuwaheshimu watu hao na kuendelea kutumikia kila ambacho wao walikuwa wanakiona kiko sahihi. Lakini pia tunajua kabisa kwamba Urumi ulikuwa kinyume na Ukristo, na dini zote zilizokuwa Rumi zilikuwa kinyume na Kristo, na wafalme wake walikuwa wanatumikia miungu yao, na kwa maana hiyo waliweza kushindana na neno la Mungu, kushindana na Kristo kila mahali katika utawala ule na kila mahali ambako walitawala. Na vile vile wakapelekea vifo vya Wakristo wengi, kama ambavyo tumetoka kuangalia katika kanisa lililopita jinsi gani ambavyo lilitokea mauaji. Lakini hata mahali hapa anasema ya kwamba hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa katikati yenu. Manake na yeye aliuawa katikati ya hao Warumi kwa kukataa kuenenda jinsi ambavyo Warumi au jinsi ambavyo shuruti inavyotoka serikalini inavyotaka. Na kwa maana hiyo aliuawa kutokana na mapenzi yake kwa Kristo, kutokana na imani yake, kwa maana hakutaka kuikana imani kwa sababu ya watu hao. Lakini pia anasema ya kwamba aliuawa katikati yenu, kwa maana ya kwamba huyu mjumbe Martin de Tours alilishuhudia hili jambo, aliliona hili jambo, na kwa sababu ya mambo yaliyotokea katika kanisa, ilikuwa sio kipindi kirefu, na alikuwa bado anaendelea kuuawa kwa kanisa, persecution kubwa ambayo ilifanyika. Hivyo na yeye pia alikuwa ni shahidi wa kuweza kuyajua na kuelewa mambo hayo yote yaliyotendeka. Na huyu shahidi ambaye Kristo anamtaja kuwa ni Antipas alikuwa anajua habari zake vizuri. Lakini pia huyu Martin de Tours naye akaendelea kuwa mwaminifu, kwa maana ya kwamba hakuitumikia miungu yao, hakufanya desturi za miungu hii kwenda kuabudu kwa majinsi wanavyotaka. Maana yake aliweza kupambana na kujitenga nao, na ndo maana ilifika hatua akaweza kuacha jeshi baada ya kuwa amehangaika kwa muda fulani kutaka kuacha hilo jeshi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alienda kwa uaminifu, hakuliacha neno la Mungu, aliendelea kumtumikia Mungu katikati ya mahali ambapo alikuwa, katikati ya jeshi hili, na hata alipoacha aliendelea na utumishi wake. Upo mfano mmoja ambao ni maarufu sana kwa huyu mjumbe, ambapo aliweza kutoa vazi lake la kijeshi akalichana mara mbili baada ya kukutana na mtu ambaye alikuwa hana nguo na alikuwa ni wakati wa baridi. Hivyo akamvika nusu ya nguo ile na yeye akabaki na ile nusu. Na katika usiku akaota njozi ambayo inamjulisha ya kwamba hicho alichokitenda amemtendea Kristo. Kwa unaweza ukaona ni mtu ambaye alikuwa tayari mpaka anaweza kuchana nguo ya jeshi kuweza kumstiri mtu mwingine ambaye kutokana na neno la Mungu alisema ya kwamba muwatazame na kuangalia walio maskini. Hivyo ni mtu ambaye alitembea kwa uaminifu pia katika neno la Mungu. Na ndio maana unaweza ukaona mahali hapa anapewa sifa. Lakini vile vile tukienda katika mstari wa 14 nasema ya kwamba lakini nayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Hili ni jambo ambalo ukiangalia hapa lina onyo kwamba Ninalo neno moja juu yako, kwa kuwa unao watu huko wayashikao mafundisho ya Balaamu. Sasa huu ni ujumbe ambao kuhusiana na watu ambao wako katika kizazi kile. Haiendi moja kwa moja kwake, bali inaenda kwa watu ambao wako huko au watu ambao alionao. Tunaweza tukasema ya kwamba wengine walikuwa wanaambatana naye, wengine walikuwa ni watu wake wa karibu, kwa maana ya kwamba wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, wengine ni mapadri. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wakienenda kushika mafundisho ya Balaamu. Hili ni neno ambalo ameonywa au limeonywa kanisa hili. Sasa Balaamu ni mtu gani au mafundisho ya Balaamu yalikuwa ni ya namna gani? Habari za Balaamu unaweza ukaziona katika kitabu cha Hesabu 22 na kuendelea. Hizi ni habari ambazo zilikuwa zinahusiana na taifa la Israeli wakati wanatoka katika nchi ya Misri. Wakiwa njiani walifika au walikaribia taifa moja linaloitwa Moabu, na mfalme wa taifa hili alikuwa anaitwa Balaki. Mfalme huyu baada ya kuwaona wana wa Israeli aliweza kupata hofu, kwa sababu vile vile alikuwa amesikia kwa habari yao tangu akitoka Misri, ni mapigo ambayo Bwana Mungu aliionyesha nchi ya Misri hata wakatoka, lakini vile vile safari yao njiani, na hivyo alipata utisho hata kabla ya kuwafikiria. Na kwa maana hiyo alipowaona aliona hana kigezo cha kuweza kushindana na kuwashinda, na ndio maana akatafuta njia mbadala ya kwenda kumuita mtu mmoja ambaye alikuwa anajulikana sana kipindi hiki, alikuwa anaitwa Balaamu. Huyu alienda kumuita ili kwamba aje walaani wana wa Israeli ili yeye sasa apate kupigana nao na kuwapiga. Na alipoenda kumuita mtu huyu alikuja, ijapokuwa ilikuwa ni kwa kulazimisha, maana Mungu alimkatalia. Na alipokuja aliweza kufanya kama desturi ambayo alikuwa anaifanya, akatoa kafara. Na alipoenda mbele za Mungu, Mungu akamwambia kwamba hawa ni watu wangu, hamna uchawi juu ya Israeli. Kwa uganga wake ambao alikuwa anaufanya, Bwana Mungu akamwambia ya kwamba hautafanikiwa. Bwana Mungu akawabariki wana wa Israeli katika safari zote ambazo alimwendea. Na alipoona ya kwamba mfalme huyu Balaki anaendelea kumshinikiza aweze kuwalaani na yeye hajaweza, hata ikafika mahali ambako naye akageuza mawazo yake, akamshauri namna nyingine ya kuweza kutenda ili kwamba awapate mikononi mwake. Sasa jambo ambalo alienda kumshauri, hayo ndiyo yanaitwa mafundisho sasa ya Balaamu, kwa sababu hiyo ndo hekima ya Balaamu jinsi alivyoitumia mpaka kwenda kufanikisha lengo ambalo alikuwa Balaki mfalme analitaka kwao watu hawa. Badala kuwa laani kwa sababu ilishindikana, kwa sababu ilikuwa ni jawabu ambalo litoke kwa Mungu, na kwa sababu Mungu hakutaka kulitoa hilo jawabu, basi akaenda kumwambia ya kwamba inapaswa kualika watu hawa, uandae vyakula ambavyo utakuwa umevitoa katika miungu yako, au kwamba vyakula ulivyovitolea sadaka kwa miungu yako, waje washiriki hawa wana wa Israeli, ualike kwa amani mle. Lakini vile vile akampa na hekima nyingine ya kwamba waandae wanawake ambao watawashawishi watu hawa walale na wale wanawake, kitendo ambacho kilikuwa kinajulikana kwa wana wa Israeli. Ni sheria ambayo tayari ilikuwa imeshawekewa kabisa kwamba msile vyakula vilivyotolewa katika sanamu, vilivyotolewa katika miungu mingine, msiitumikie ile miungu kushiriki vyakula vyake. Lakini vile vile walikatazwa uzinzi na uasherati. Lakini hapa ushauri huu Balaamu aliutoa akijua kabisa kwamba neno la Mungu kwa watu hawa limewakataza wasitende haya mambo. Na kwa maana hiyo ushawishi huu ambao ulikuja kwao, kwa sababu na wenyewe walikuwa wanahitaji kupita katika hili taifa wakiwa wanaendelea mbele kwenda katika nchi ya Kanaani, na ndipo ambapo waliweza kushawishika hata wakaweza kushiriki hii sherehe ambayo huyu mfalme aliweza kuwaalika. Na baada ya hapo maandiko yanatuambia kwamba zaidi ya watu 24,000 katika Israeli waliuawa siku ile kwa lile pigo ambalo Bwana aliliachilia kwa watu hawa ambao walikuwa wameshiriki hizi kazi na wale ambao walikuwa wanaendelea kukubaliana na hizi kazi. Unaweza kaona jinsi gani ambavyo ushauri wake uliweza kuwafanya watu hawa wana wa Israeli ambao walikuwa mikononi mwa Mungu, Bwana akawageuka na kuwapiga kwa sababu ya kutenda dhambi. Lakini ilitokana na mafundisho ya mtu anayeitwa Balaamu. Sasa hapa maandiko yanatuambia tena ya kwamba, au yanamwambia huyu mjumbe wa kanisa la Pergamo kwamba unao watu huko wayashikayo mafundisho ya Balaamu. Maanake ni kwamba wako watu ambao alionao huku au katika kizazi kile ambacho walikuwepo walio na mafundisho kama ya Balaamu ya kuwatoa watu katika neno la Mungu na kuwarudisha au kuwapeleka kwenda kinyume na lile neno. Kwa sababu kilichofanyika kwa Balaamu ni kuwatoa wana wa Israeli au kuwashawishi au kufanya namna iliyowashawishi wakaende kutenda kinyume na lile neno au wakaenda kinyume na desturi ya neno la Mungu. Wakapokea mapokeo mengine au mafundisho mengine yaliyowalaghai, hata kwamba wakapokea kikombe kwa Bwana ambacho ni cha ghadhabu na hasira. Na ndio maana kwa nini Kristo alianza kusema kwamba haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, kwa sababu aliziona kazi au mafundisho haya kwa jinsi ya Balaamu ambayo ni machukizo kwake, na ndio maana alisema ya kwamba hata yaache yapite, bali atakuja kushindana nao kwa huo upanga utokao kwake. Hili ni jambo ambalo walipaswa kulifahamu. Sasa kipindi hiki kama ambavyo nimetangulia kusema ya kwamba huyu mtumishi anaonywa kwamba unao watu huko walio na mafundisho ya Balaamu. Sasa mafundisho ya Balaamu yalikuwepo katika kipindi hiki na kulikuwepo na walimu wengi ambao mfano wa Balaamu waliokuwa wanafundisha watu ni kuwatoa katika desturi ya neno la Kristo na kuwaleta katika desturi ya miungu ama desturi za Kiyahudi ama desturi ambazo wamekwisha kuachana nazo. Maana yake ni kwamba ni makosa na ni dhambi, lakini wanaenda kuzitumikia, kuabudu masanamu au kutumikia masanamu au kuenenda katika desturi ambazo zilikuwa haziendani na neno la Mungu. Lakini pia katika mstari wa 15 anaendelea na kusema ya kwamba vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Anarudia tena mambo haya, mafundisho ya Wanikolai ambayo tuliangalia katika kanisa la Efeso kwamba katika kipindi kile yalikuwepo, lakini hayakupata nafasi kwa sababu Kristo aliwasifia na kuambia ya kwamba ninalo neno juu yako kwamba wayachukia mafundisho ya Nikolai ambayo na mimi nayachukia. Kwa hiyo kipindi kile hakupata nafasi kwa sababu mitume waliyachukia, walimu wa kipindi kile waliyachukia. Lakini katika kizazi hiki anasema ya kwamba wapo. Lakini inaonekana wazi kwamba mafundisho haya hayakufa wala hayakuondoka, na walimu hawa hawakuondoka moja kwa moja. Waliendelea, japokuwa kwamba walipingwa na hata hawakuweza kupata nafasi katika kanisa, lakini waliendelea kidogo kidogo. Na hata tunapofika katika kanisa hili la tatu, tunaweza sasa kuona ya kwamba hizi kazi za watu hawa na walimu hawa, watu ambao katika kipindi kile walikuwa wanaonekana kuwa ni mitume wa uongo, lakini katika kipindi hiki wameshapata nafasi na wanaonekana kuwa ni mitume ambao injili yao imepata nafasi, na hapa wanachorwa kama walimu ambao ni mfano wa Balaamu. Na ndio maana nasema ya kwamba vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Anao watu washikao hayo mafundisho, na siyo yeye huyu Martin de Tours, bali walimu wengi, kwa maana hili ni kanisa ambalo lilikuwa na watumishi wengi, kwa maana ya mapadri, maaskofu ambao walikuwepo sehemu tofauti tofauti. Kanisa lilikuwa limekuwa, limepanuka, limeenda kila taifa, lakini pia likaweza kuwa na mlengo tofauti tofauti au tofauti wa kimaandiko kutokana na sehemu au mahali ambako lilipo. Na kwa maana hiyo basi ndio maana unaweza ukaona mahali hapa naambiwa ya kwamba unao watu huko, watumishi, walimu, wachungaji, mapadri, watu ambao walikuwa na haya mafundisho. Na hicho ndicho ambacho Kristo alikuwa anamuonya. Kwa maana hiyo kazi hizi ambazo zilikuwa zimemchukiza, kama alivyokuwa anasema ya kwamba anawaambia katika kanisa la Efeso ya kwamba ninalo neno juu yako kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi pia nayachukia. Sasa hapa yapo. Sasa kwa nini wasistahili upanga watu hao? Au kwa nini wasistahili hukumu kama hili jambo hawataliondoa? Aliwasifia mitume kwa sababu ni jambo ambalo walilichukia na kuweza kuliondoa au kuweza kulipinga katika kanisa. Lakini jambo la ajabu ni kwamba limekuja kupata nafasi huku mbeleni katika kanisa hili la tatu. Tukumbuke jambo moja ya kwamba tafsiri ya neno Pergamo ni ndoa, na ndoa hii ilikuwa ni kuoanisha kati ya neno la Mungu au Wakristo na upagani au ibada za miungu. Maanake ilikuwa ni kuoanisha kisicho cha Kristo na kilicho cha Kristo, na kwa lugha nyingine kwamba ni kuoanisha na upagani, kwa maana desturi za kipagani zikaingia, na ndio maana tunaona hapa ya kwamba hawa Nikolai tayari washapata kibali. Lakini nataka nikukumbushe jambo moja ya kwamba kuna mfalme mmoja ambaye alitokea katika Urumi. Huyo mfalme aliwapa uhuru wa Kristo, ambao kama tulivyoangalia katika kanisa lililotangulia la Smirna kwamba walipitia kupingwa, lakini kuuawa pale ambapo wanaonesha upinzani kulingana na sheria za Kirumi, lakini wakaweza kuuliwa, wakaweza kunyanyaswa na kupokonywa vitu vyao na kuangushwa kwa mahema yao au makanisa au mahali pa kuabudia ambako walikuwa wanajifanyia. Kwa hawakuwa na uhuru wa kufanya ibada kama wengine.
Lakini huyu mfalme alipoingia madarakani aliweza kufanya amani au aliweza kuwapa uhuru na akawarudishia baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wamepokonywa ambavyo vilikuwepo serikalini. Lakini vile vile kwenye mwaka 325 alifanya kitu kingine cha kuitisha baraza ambalo lilihudhuriwa na maaskofu na watumishi wengi, na lengo lilikuwa ni kuja kukubaliana baadhi ya mambo au kuweka sawa baadhi ya mambo. Na katika mambo hayo ambayo walikubaliana, maana yake ilikuwa ni kuweka utaratibu, kuwa na kanisa moja na desturi moja. Na baraza hili liliitwa Baraza la Nikea ambalo lilifanyika katika mji wa Milani. Watu waliohudhuria hapa sio tu kwamba ni watu ambao walikuwa waaminifu kwa Mungu, maanake hata walimu ambao walikuwa kama Balaamu huyu, mfano wa Balaamu, au watu ambao walikuwa wanafundisha mafundisho kama ya Balaamu, nao walihudhuria. Na kwa bahati mbaya kwamba idadi kubwa ilikuwa ni watu hawa, na kwa maana hiyo walipitisha desturi ambazo ni mafundisho ya Balaamu. Kwa lugha nyingine kwamba mafundisho ya Balaamu haya ya Wanikolai na yenyewe yalipita kama sehemu ya mafundisho ya kanisa ambayo ni ya lazima. Na baada ya hapo vile vile desturi nyingi zikaendelea, kwa sababu tayari walimu hawa washapandwa, kwa maana ya kwamba tayari kuna mbegu au kuna walimu hawa ambao wanaendelea kufundisha mafundisho ambayo si desturi ya neno la Mungu. Na kwa jinsi hiyo ikaundwa mifumo ya kidini, mifumo ambayo imechanganyikana na upagani humo humo, imechanganyikana na desturi ambazo haziendani kabisa na neno la Mungu, lakini tu kwa sababu walikubaliana na kusema ya kwamba haya ndiyo yawe matakwa yetu. Ijapokuwa bado kulikuwepo na upinzani mkubwa kutoka kwa watu wengine wengi ambao walikuwa wanaziona hizo desturi na kuzikataa, lakini kwa sababu ni msingi ambao umekwisha kuwekwa na ukajulikana serikalini, manake huo ndio msingi ambao hata huyo mfalme alikuwa anahitaji ili kwamba kuondoa utofauti, maana walikuwako watu wengi ambao wanapingana na kutofautiana. Kulikuwepo na dhehebu la Arian ambalo lilikuwa kinyume, lakini vile vile na hata baadhi ya maskofu wengine ambao desturi walizokuwa wanaziangalia zingine waliziona kabisa kwamba ni tofauti na neno la Mungu. Na kwa sababu hiyo basi kuondoa utata huu, hili baraza likaweka msingi au kuweka kwamba hii ndiyo katiba yetu au hii ndiyo desturi yetu ambayo tutaendana nayo, na tofauti na hapo mtu yeyote atakapokuja anaongea maneno mengine tofauti na haya, basi huyu ataonekana kuwa moja kwa moja ni mzushi. Kwa hiyo lilionekana kuwa ni jambo ambalo ni zuri machoni pa mtu, lakini lilikuwa na uovu mkuu ndani yake, kwa sababu mafundisho ya Wanikolai yalipata uongozi, mafundisho ya Balaamu yalipata uongozi. Lakini vile vile kwa sababu ni mafundisho ambayo hayapatani na Kristo, maanake kwamba yaliondoa uongozi wa Kristo, yaliondoa watu kumtegemea, kutegemea ufunuo utokao kwa Kristo na kuendana katika huo, ikaingia desturi sasa za kibinadamu kwamba mifumo na mipango ambayo tumekwisha kuiweka sisi, hii ndiyo iongoze kanisa, na ikaandikwa na hata ikawa ndiyo mifumo ambao ni ya kusomea sasa, kwamba mtu akitaka kutumika au kumtumikia Mungu basi akausomee kwanza ule utaratibu, ndipo aje kumtumikia Mungu, kwa maana makosa yale akayasomee ambayo yamechanganyikana na neno ambalo unaweza kaona kuna kweli kidogo, lakini miundo na mifumo na mafundisho mengi ni ya Wanikolai. Hayo ndiyo unaweza kukuta kwamba watu wakawa wanaendana nayo, ambayo Kristo aliyachukia. Sasa Kristo aliwaonya jambo hili katika mstari wa 16, anasema ya kwamba basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Hili ndio jambo ambalo Kristo aliwaambia kwamba tubuni. Ule upanga anaukumbushia tena mahali hapa kwamba kama hamtatubu, mimi nitafanya vita kinyume cha hao watu kwa ule upanga ambao unatoka katika kinywa changu. Na tunajua hakuna upanga ambao unatoka katika kinywa, ila ni neno au ufunuo utokao kwa Mungu kwenda kuharibu kazi au mafundisho haya ya Balaamu na Wanikolai yaliyoketi katika enzi au yamekuwa kiongozi wa kanisa. Hayo ndiyo ambayo anasema ya kwamba atakuja kwa upanga ili kuharibu hayo mafundisho na kuweka sasa utaratibu ambao Kristo alikuwa anautaka. Maanake kama jinsi ambavyo nimetangulia kusema ya kwamba kanisa la Kristo linaongozwa kwa ufunuo utokao kwa Mungu na kanisa la wanadamu linaongozwa kwa ufunuo utokao kwa wanadamu. Kwa lugha nyingine, ufunuo utokao kwa wanadamu tunaweza tukasema ya kwamba ni hayo mafundisho ya kina Balaamu na mafundisho ya Wanikolai. Na kwa maana hiyo hapa anasema ya kwamba ili kuja kuondoa hayo mafundisho, kuondoa huu ufunuo mwanadamu, atakuja kwa ufunuo utokao kwa Mungu ulio kama upanga, kwa maana neno ambalo litakuja kufanya vita, litakuja kuangamiza na kuharibu kila namna ya mambo ambayo watu hao wanayaegemea Na kuyatukuza na kuyaabudu kana kwamba wanamtumikia au kumwabudu Mungu. Hilo ndio jambo ambalo Mungu aliwaambia jambo hili kama hawatatubu. Na kimsingi tukienda kuangalia katika kanisa linalofuata tutaona kabisa kwamba hawakutubu jambo hili. Lakini vile vile anasema katika mstari wa 17 kwamba yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Hii ni thawabu ambayo Mungu alisema ya kwamba yeye atakayeshinda. Kushinda manake ni kwamba ni mtu ambaye atashindana na mafundisho haya ya Balaamu, atapingana na mafundisho haya ya Nikolai, atatafuta ukweli, atatafuta kuijua kweli, atatafuta kujitenga na haya mafundisho ya Wanikolai na mafundisho ya Balaamu vile vile, na kutambua mambo haya kwamba yaliyokuwa yanatendeka ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa tunaweza tukaona jinsi gani kanisa linavyotoka hatua ya kwanza mpaka leo hii tunafikia hatua hii ya tatu. Tunaweza tukaona walimu wa uongo ambao walikataliwa kipindi kile, huku wanaenda kufanyika kuwa walimu wa kweli. Mafundisho wa Nikolai yaliyomchukiza Kristo huku yanaenda kufanyika au kupata nafasi katika kanisa. Lakini vile vile tunaweza tukaona jinsi gani mwendelezo kutoka hatua ya kwanza mpaka tunapofikia hatua hii, mambo kanisa lililopitia. Kwa hiyo ni tabia za kila kipindi zinatofautiana, lakini kanisa ambalo naliongelea Kristo manake ni watu ambao wanaenda katika ule ufunuo utokao kwake. Na hao wajumbe wote ambao nawataja au kuwazungumzia katika maandiko hawakuja na elimu itokayo kwa wanadamu, kwamba ni ufunuo ambao ulikuwa unatokana na theolojia, kwamba wamesoma theolojia sana ndipo wakaenda kufundisha. Hapana, bali ni watu ambao walikuwa wanapokea ufunuo, na ufunuo huu ndio ambao ulikuwa unaenda kuangaza au kuwa nuru katikati ya kizazi kile ambacho huyu mjumbe ametumwa. Kama ambavyo tunaweza tukamwona huyu mjumbe Martin de Tours ambavyo anafanyika kuwa nuru au malaika wa nuru ambaye analeta neno la Mungu, ni ufunuo utokao kwa Mungu kuja kuliangazia hili kanisa. Na tunaweza tukaona hapa jinsi ambavyo hatujaona kosa ambalo alilitenda. Tumeona jinsi ambavyo amepitia nyakati ngumu, lakini akaweza kuwa mwaminifu katika neno la Kristo, hakulikana jina lake katikati ya miungu ya Kirumi, lakini pia na desturi nyingine ambazo zilikuwepo katika jamii ile. Lakini vile vile kupingana na haya mafundisho ambayo alikuwa Nikolai, kwa maana ya kwamba hakuweza kufundisha mafundisho kama hayo. Walikuwepo wengine lakini sio yeye. Lakini vile vile unaweza ukaona jinsi gani ambavyo alipata upinzani kutoka kwa watumishi hawa ambao walikuwepo katika kipindi hiki, hasa hao ambao walikuwa wanafundisha mafundisho ya Nikolai, mafundisho ya Balaamu, kwa maana ya kwamba nuru na giza hakika haziwezi kuendana hata siku moja. Na kwa maana hiyo kulikuwepo na upinzani mkubwa sana. Hata ukisoma katika historia yake unaweza ukaona ni watu ambao walimchukia kwa kiasi kikubwa, ni watu ambao walitaka mabaya yamtokee wakati wowote, na hata walitafuta kila namna ya kumtoa katika mahali ambako anatumika aende mahali pengine, lakini pia bughudha za kila namna ambazo zilikuwa zinaenda kwake. Na kwa maana hiyo alikuwa ni mtu ambaye sio tu kwamba alikuwa anapata upinzani kutoka kwa miungu ya Kirumi au kwa watu ambao ni Warumi wa mataifa, lakini vile vile kutoka kwa hawa ambao ni Wanikolai, wenye mafundisho ya Wanikolai, vile vile wenye mafundisho ya Balaamu. Lakini vile vile kutoka kwa watu hawa ambao walikuwa na mafundisho ya Balaamu, vile vile mafundisho ya Wanikolai. Kwa ni jambo ambalo alipitia katika changamoto nyingi na changamoto ambazo za ndani na zingine za nje. Ni mahali ambako alikuwa ameketi kweli katika kiti cha enzi cha shetani. Ukiwa ndani ya kanisa unakutana na Wanikolai, nje ya kanisa unakutana na miungu. Hii ndio ilikuwa changamoto yake kubwa, lakini kazi aliyoifanya aliifanya ni kubwa na alikuwa vile vile ni mwaminifu. Hilo ni jambo ambalo tunaweza tukalifahamu kwa habari ya Martin de Tours. Basi nakukaribisha sana kwa wakati mwingine tunapoenda sasa kuangalia katika kanisa la Tiatira linalofuata, habari ambazo zinaendelea na habari ambazo zitatujulisha pia mambo mengi yaliyotokea katika wakati huu.